Usionekane unakuwa.
Kitu vizuri.
Nini?
Umwambiaje?
Naambia nasi maisha ni mzigo usionekana, anakuwa yule. Sasa hivi anaitwa kaka, atafuta kwa baba atachangaikiwa. Naweza kumwona mtu anaokota chupa na muona chizi, kumbe maisha.
Eh.
Unafanya kazi bila kupenda. Kukaa na mke na mtoto mchezo ndio mji wa Dar es Salaam.
Eh.
Utafanya kazi usipenda mwenyewe, unajua wazazi wengine wanasusia, nenda kaka huko huko.
Eh.
Huyo upe mimba huko kaka huko kwa hapo kazi una.
Kaza roho. Unajikuta fanya kazi usiipenda.
Utatamani uze magazeti ya Kibaki si utaishi vipi? Na kuna biashara nyingine Kibaki unakula huko.
Kaza roho. Kwa sasa hivi Farida akibakiza nani zile kachori zile katlesi zile hata majirani wagawe.
Eh, anakula mwenyewe. Anakula mwenyewe. Eh, ni kweli.
Sasa magazeti vipi?
Siku imepita utakula nini sasa?
Magazeti tunakula.
Kwa magazeti ya Kibaki.
Kuna biashara nyingine zikibaki haziliki.
Magazeti.
Unabaki na mawazo.
Una mawazo hata kusoma usome.
Hapo mwisho unamaliza nimesoma sana kila kitu nakijua, kumbe umeona magazeti. Natia mkwala watu wakuogope.
Kaza roho.
Maisha si mchezo.
Unajua Gerald, historia ya Manganja nakumbuka kuna kipindi fulani Mwanza kulikuwa kuna biashara ya ndimu. Kwa hiyo kuna washikaji walikuwa wanafanya biashara tofauti tofauti hapa. Kwa hiyo akasema jamani, tunaenda tukafanya biashara Mwanza. Kwa hiyo kuna mmoja aliyepeleka wazo kwa washikaji zake akamwambia mimi nitapeleka ndimu. Hajamwambia wenzake kuna biashara gani kwa inafanya vizuri. Akamwambia mimi nitapeleka ndimu. Kwa mimi sababu basi kwa mimi nitapeleka mananasi, mwingine nitapeleka ndizi. Sasa wakachukua muda kidogo kufika kule Mwanza kutokana na shughuli za kifedha.
Ndio.
Wanafika Mwanza kule, ile biashara ya ndimu, biashara ya mananasi, biashara ya ndizi ambayo wanaenda nayo ni nyingi kweli kweli yani. Kwa hiyo maana hawawezi kufanya biashara. Kwa hiyo ikabidi wafanye mpango wa kurudi. Sasa hawana nauli. Kwa hiyo ikabidi mdogo mdogo anasema tukifika Tabora pale kuna ndugu zetu. Sasa wakati wako wafika kule akamwambia jamani, tunaenda kufanya biashara, hakuna kuombana mafanikio yetu. Basi wamefika njiani bwana, sasa hakuna kuombana, njaa inauma. Yule mananasi kaanza kumenya mananasi yake, anakula mwenye ndizi kaanza kumenya ndizi zake.
Anakula.
Sasa yule anayekomalia wenzake mwenye ndimu sasa anajiuliza anamenya nini?
Anakula.
Kaza roho.
Yaani kapiga mkwala kabisa, tusiingiliane.
Kula ndimu hizo. Fikiria.
Tusiingiliane.
Yeye akajua anamaliza ndimu.
Anamaliza ndimu.
Kaza roho.
Ndio hiyo biashara magazeti.
Ndio hiyo.
Yakibaki unasoma tu.
Mangaje? Ndio.
Maisha si mchezo ndugu yangu.
Maisha sio mchezo.
Maisha.
Kwaje? Kwa mwanamke kazi ngumu rahisi.
Sasa inategemea na malezi. Huyu bwana binadamu tuko tofauti. Binadamu mimi nasema tuko tofauti. Unavyoona namba za simu zilivyotofautishwa na akili za binadamu ziko
Kama namba za simu.
Kila mtu akili yake.
kama namba za simu. Kama kuzidi itapungua moja tu. Kama kwako 05 na mimi kwangu 06.
Kaza roho.
Namba zimefanana mwishoni ndo zimeachana. Namba moja. Lakini chanzo sifuri kichwa hicho. Ona akili za watu ziko hivyo hivyo.
Sasa
Utakumwona mtu unamsifia na akili ana mawazo, lakini kule mwishoni tu ndo anakuja kuharibu.
Tatizo.
Mwanzoni kote atajenga nyumba nini, kifa kwa nini nitakachanganyikiwa.
Kaza roho.
Ikiwa kwenye bati.
Anashukuru. Akili za binadamu si mchezo.
Sio mchezo.
Unatoka mbali watu.
Wewe mwanadamu wale hivi hivi tu.
Mtoto unamlia unamwambia sikia sikia sikia, unaona ndio hivyo, akikua ndio anakuwa nayo hivyo hivyo sasa.
Yaani kama mtoto unamkanya tabia fulani alivyokuwa mdogo.
Kani wasikia?
Bwana wewe acha.
Mwisho wa siku unasema ah bwana huyu akikua huyu atakutana naye mwenyewe.
Mwacha ataona wewe. Au kwa mwanamke utaolewa utajua, wewe mwanamume nao utaoa utajua, unaona utani yule.
Eh.
Ndio unaondoka hivyo tena.
Wewe iko siku tu utatana.
Eh.
Hiyo tabia wewe nenda nayo hivyo utajua tu mwisho wake. Unaona dharau tu.
Kaza roho.
Tabia yako ya kuoga bila sabuni wewe unazoea wewe. Una sabuni na kuchelewesha, si unaona povu lile unaona.
Unaoga bila sabuni.
Kuna mtoto yuko hivyo mpaka ukubwani sabuni haitaki.
Baba hiyo kweli. Kuna mjana akivaa nguo ndani atanyoa mtoni hataki. Mpaka kwa mtu mzima.
Eh, kweli. Bana kweli Jerry umezungumza kitu kizuri yani. Yaani kuna mtu hivi hivi kwamba kazoea kupiga trouser, nguo ndani ya vai tangu utotoni mpaka leo.
Sasa wewe ukubali kavaa nguo ndani sana mkera.
Hawezi mpaka akakua ndo anakomaa sasa.
Ndio hivyo sasa.
Ndo anaenda sasa, anaenda naye tabia, anaenda naye.
Ndio tabia hiyo.
Ndugu mnajua, familia mzima mnajua, lakini huko upande wa pili hawajui.
Sasa huko anakwenda ndo vituko.
Ndio vituko sasa.
Kaza roho. Inakuwa vipi hiyo?
Toe barua ni wewe mke mbea. Mbea. Siri za mwanamume zote akaenda kwa ndugu zake, yule mwanamume hivi na hivi, familia yake hivi na hivi.
Anasema tu.
Anasema zote.
Kaza roho.
Kumbe tabia amekuwa nayo.
Kumbe tabia alikuwa nayo.
Anayo toka utotoni.
Tangia utotoni akatazwa umbea.
Toka utotoni yeye anayo.
Mtoto akiwa umbea hafai. Wewe usikii
Ndio maana wengine wajanja wake zao kazi hawaambii mpaka akija kuoa ndo anakuja kujua.
kwamba
Bwana mimi namwaga zege, sasa dai talaka ende kwao agumilie kazi.
Kaza roho.
Sema mapema kaongea kwa watu, mpango anamwaga zege, sio kazi yenyewe msimu ile kwenye mvua mwelewani. Kazi inategemea jua.
Ikinyesha mvua tu.
Misukosuko.
Ukiona wingu bosi akipiga simu upokee. Najua leo kazi hakuna.
Kaza roho. Maisha hayo.
Maisha.
Kwa hiyo tabia tuziangalie hizi.
Sasa tusiangalie sana hizi.
Mwanamke anatakiwa kidogo anakanywa. Anakanywa nini?
Anaambiwa tu bwana tabia yako labda ya kuto kukoga, unakuta mtu mwingine siku mbili siku tatu akoge. Wewe kakoge, mtoto anakuruza mama. Wewe nenda kaoge. Atajua mwenyewe. Pele kapata mwanamume msafi huko kulala bila kuoga. Toa sababu ya kumwacha mke wako akogi. Ndugu anajua ukipiga simu kule anaambiwa jifunze tumekwambia sisi.
Tulikwambia sisi.
Tabia hizi.
Tabia hizo. Mtoto wa kike kaa jikoni upike.
Ewe,
Hujui kupika. Umeolewa kwa mwanamume ataka sotojo unataka mfanya kazi.
Tabia hizi.
Tabia hizo.
Ukiuza mbona umerudishwa mwenyewe unaona.
Majibu ana.
Hajui kupika.
Anakwambia ndugu anajua.
Ndugu anajua.
Wifi zangu hanipendi.
Zangu hanipendi. Wewe kama unavyoongea. Wifi zangu hanipendi. Yaani kila kija sina nane wanasema kwa watu kumbe tabia zako mwenyewe. Sasa kila mtu atauchukua mzigo
Umekuwa nazo.
Mzigo wake mwenyewe.
wake mwenyewe. Ndio huo sasa.
Kwa tabia tuziangalie.
Tabia tuziangalie sana hizi. Mimi nakwambia hata baadhi ya wanaume. Nakuta mwanamume kawa na tabia toka utotoni. Hiyo watu wamesema we labda kuchelewa kurudi. Unajua kuna mwingine, watu wengine wajanja, akiona ugali maharage, si unapika ugali maharage nyumbani. Anacheza yani yeye anacheza hapo hapo, anajua sikaizoea ile mboga. Nyama sasa ikipikwa unahitaji na kaa shule. Oh mali we. Anataka ekewe.
Ukiwekewa unawekewa nyingi.
Mtoto.
Kaza roho. Anakuwa na tabia hiyo.
Watu walikuwa na tabia mwingine anavizia chakula leo kitu gani leo?
Kwa hiyo akijua nyama arudi nyumbani.
Hawai.
Ukiwekewa inakuwa nyingi.
Aekewe, aikute peke yake, ile inaitwa ila.
Ila.
Kuna mwana mwingine yeye anangoja ukoko, sasa mke wake aje kama mambo ukoko, anatembea huko we. Wageni wanamaliza kunaweka hata ukoko. Kumetoka utotoni hiyo.
Kaza roho. Tabia za utotoni hizi.
Utotoni, toka utotoni anapenda.
Sio tabia za kudharau hizi. Zinaweza kukugharimu hizi. Unaweza kurudishwa mke au mke akakimbia nyumbani.
Akakimbia, tabia unayo mwenyewe. Wewe mwanamume anataka ukoko, mwanamke anashangaa, kweli wewe unawekea ukoko ndio bibi yangu mimi. Na ukoko mimi ndio wewe weka tu hivyo hivyo, wageni si wengi hao. Au tuna tabia mbaya sana, utaona nikalale kwa dada yangu, dada yako nakujua wewe mtu akupenda penda kula kwa namwagiza. Mjomba wako yupo leo, lete maharage nusu, unaona aya. Ndio nipo mimi naagiza maharage siku zote anakula nini hapa?
Kaza roho.
Kwa hiyo ni kawaida ipo hivyo.
Anajua huyu kakaangu ugali nusu anamaliza. Hapa sishibi kwa anatumia mbinu, anamwamsha mjomba wako asubuhi asubuhi. Wewe nani ya shule eh? Chapati tatu, maharage nusu. Mjomba wako yupo hapa, si umemwona kalala. Hapo ndio mgeni kichwa kinawaka moto. Leo siku ya kwanza tunalishwa maharage. Acheza na akili yako, mwili unaondoka.
Tick tock, ticking.